Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
You woman here, God is saying, depend more on Him. God is telling to tell you, He wants you to depend on Him.
Mungu ananiambia nikwambie, anataka umtegemee yeye.
Amen.
Nothing can make you to overcome any challenge.
Hakuna kinachoweza kufanya ushinde changamoto yoyote.
Amen.
Depend on Him.
Mtegemee Mungu.
Amen.
He's about to do something for you.
Amen.
Anaelekea kufanya kitu fulani kwa ajili yako,
Amen.
But depend on Him.
lakini mtegemee.
You should not be challenged with this thing that is going on to you. Are you hearing me? The great help is from God.
Msaada mkubwa unatoka kwa Mungu.
Do you know it?
Je, unafahamu hilo?
The great help from God.
Msaada mkubwa unatoka kwa Mungu.
So you're going to see the help of God.
Kwa utaenda kuona msaada wa Mungu.
Even those, the businesses you are saying, now nothing is going on, but God is going to restore everything.
Hata zile biashara ambazo unasema sasa siwezi kuona chochote, lakini Mungu anakwenda kurejesha.
God is going to restore it.
Amen. Thank you.
He's going to restore it.
Mungu anaenda kurejesha.
You testify, but don't forget God in your life.
Amen.
Utashuhudia, lakini usimsahau Mungu kwenye maisha yako.
Are you hearing me?
Amen.
Unanisikia?
Yes. I know God is going to do it.
Najua Mungu anaweza kufanya.
Don't forget to remember the poor.
Usisahau kuwakumbuka maskini,
Because this is the thing that he used to promise days back ago.
kwa sababu hiki ndio kitu ambacho ulitoa ahadi siku za nyuma.
You know what I'm saying? He used to have the heart of helping the need.
Ulikuwa na moyo wa kuwasaidia wahitaji.
You see, if God will bless me, a part of money will be helping the poor.
Sema Mungu akinibariki, sehemu ya fedha nitawasaidia maskini.
Eh?
Yes.
Isn't it true?
Je, ni kweli?
Yes. So God loves you so much.
Kwa Mungu anakupenda sana.
God is going to restore you.
Mungu anakwenda kurejesha.
So, yes, He's going to restore you.
Ndio. Rejesha.
I talk to you.
Naweza kuongea na wewe?
My Jesus. You know, sometimes when you touch people, he is not a man working.
Unajua wakati mwingine unapogusa watu, sio mwanadamu anayefanya kazi, ni Mungu.
It is God. Even if the woman can be there,
Hata kama mwanamke anaweza kuwa kule,
if I had to pray for that person, because it's not, it's a light.
kama nitakuombea wewe, sababu ni nuru.
If I stretch my hand like this,
Ninapoinua mkono wangu kama hivi,
even if you're there,
hata kama yuko kule,
she fall down.
ataanguka chini, kwa sababu sio mwanadamu anayefanya kazi sasa,
Because it's not man working now. It is the mighty God.
ni Mungu mwenye uwezo.
Like that dream, that woman, she dreamed something there. There's some dream, I'm seeing a dream. There's something, a very bad dream.
Kuna ndoto umeota, kuona
They attack a dream, you.
wanakushambulia kupitia ndoto.
Yes, Daddy.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli, Daddy.
Ni kweli nini?
Nilipata mashambulizi kwenye ndoto.
Kwenye ndoto, eh? What I'm saying.
Nimesema nini?
You told me.
Je, uliniambia?
No, Daddy.
Yes. They attacked through dream.
Wanakushambulia kupitia ndoto.
But God, when I was praying for him, God said, there's a woman there.
Wanamwambia, namwambia Mungu anasema kuna mwanamke, wanamshambulia kupitia ndoto.
They attacked through dream. Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
You pray for your family.
Wewe unaombea familia yako.
You are praying for your husband.
Yes.
Unamwombea mume wako.
Yes, Daddy.
You are praying for your husband.
Unamwombea mume wako.
Yes, Daddy. It's
Is it true?
Je, ni kweli?
true 100%.
Is it true?
Yes.
Eh?
Ndio, Daddy.
You are praying for your husband.
Unamwombea mume wako.
But they are not happy. Your prayer is destroying their thing there.
Lakini hawana furaha kwa sababu maombi yako yanaharibu kwao kule.
Because in the side of your husband, many of them are not born again. Eh?
Ndio, Daddy. It's true.
They are drunkard, drunkard, drunkard.
Ni walevi, walevi.
Drunkard, drunkard, drunkard. You are praying for your husband.
Kwa unamwombea mume wako.
But your prayer is destroying their kingdom there.
Lakini maombi yako
The person is coming from.
yanaharibu ufalme wao kule.
Because many of them, they are drunk.
Kwa sababu wale wengi ni walevi.
Ndio.
But I'm praying for you right now.
Lakini nakuombea sasa
Daddy, thank you, Daddy.
And be delivered.
na utafunguliwa.
Thank you so much.
And now you're going to be a very strong woman of prayer.
Na sasa kwa mwanamke imara sana kwenye maombi.
Mighty name of Jesus. See what is happening?
Ona kinachotokea.
Guys, that the power of deliverance now is disconnected from that demonic dream.
Kuna nguvu ya ukombozi sasa inatenganisha na ndoto za kipepo.
Touching your chest now. Touching your chest. I break that evil dream. Yes. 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 Jesus' mighty name. Let me call the power of God.
Hiyo ndio tunaita nguvu ya Mungu.
Even if your sister or your brother is drunk now in Kibosho, now I'm praying for him in Jesus' mighty name.
Hata kama dadako ama kakako analewa huko Kibosho, sasa namwombea.
Your brother now Anywhere he is in Rombo, I'm touching your brother right now.
Kama kakako sasa mahali popote yuko Rombo, namgusa kakako kule sasa.
In Jesus' mighty name. If your auntie is in Rombo,
Kama ni shangazi yako yuko Rombo,
I'm touching your brother, your auntie.
namgusa kakako na shangazi yako.
Even now if he's drinking, she's drinking in bed now.
Hata sasa kama anakunywa mbege sasa.
Now, I'm casting the spirit out.
Sasa naiondoa ile roho ya mbege kutoka.
Look at me, I'm just praying for you. Pray concerning the office, you woman.
Ombea ofisi yako mwanamke.
Because there are some women, they are fighting to you in the office.
Kuna baadhi ya wanawake wanapambana nao ofisini.
They say you think yourself you know better.
Wanasema unajifanya mwenyewe kama unajua vizuri zaidi.
It's true, Daddy.
Yes. They are fighting for you.
Ndio wanapambana na wewe.
They say you unajifanya unajua kila kitu, unajifanya unajua kila kitu, na huyu anajua kila kitu. Wakati wewe always you are very active and to inspire others.
Wewe unajishughulisha sana na kuhamasisha wengine.
It's true, Daddy.
You are inspiring others.
Unawahamasisha wengine
It's true.
They should not be lazy.
ili wasiwe wavivu.
It's true, Daddy, because always I used to report early morning around 6. I've already reported to my office. And I used to remain at the office and I don't use my mobile in the office. On the same time, I'm the one who remained until the end of the office hours.
That's why they say you think you know better, because most of the time you make things clear in the office.
Ndio wanasema unajifanya unajua zaidi. Kwa sababu wakati wote unaweka vitu vizuri ofisini
It's true, Daddy.
And your boss is very proud with you.
na mkuu wako anajisikia fahari sana na wewe.
Most of us think that a lot of da, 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 but there are some things not okay.
Lakini kuna baadhi ya vitu haviko sawa, wanashindana na wewe.
They are fighting for you.
It's true, Daddy, because last week there is some of the women asked me, why on the time we make the conversation, any conversation, maybe they are speaking bad things to other one. I don't reply to them. I still quiet. So they said, why you don't want to join us while you make conversation regarding something? I say, it is well with me. It's my name. Always sometimes they used to call me, it is well with me, because I don't see the reason of joining them through the conversation, which is not good at all.
God will see you through. And He's
Mungu
Thank you, Daddy.
on your side.
atakusaidia.
I praise Jesus. Thank you, Daddy. Thank you, Holy Spirit.
God is on your side.
Thank you, Holy Spirit.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Mungu yuko upande wako.
God is on your side.
Thank you, Holy Spirit.
Mungu yuko upande wako.
I praise you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.